Sio kwamba ukiwa mlemavu au ukiwa na mlemavu umfiche ndani. Ukimficha ndani, kwanza unamharibu kisaikolojia, anakuwa hachangamani na watu, na ndio maana watoto wengi wanashindwa kuongea, kwa sababu mtoto ili aongee lazima achangamane na wengine. Wanavyoongea anaiga, anasikiliza. Mtoto anachokiona ndicho anachokifanya, anachokisikia ndicho anachokisema. Sasa kama wewe umemficha tu ndani, atakuwa yale yale mazingira ya kufichwa ndio anayaona. Akifika mbele za watu anakuwa hana ujasiri. Jamii yetu, kwa mfano Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, anataka kujua kuna walemavu wangapi ili wapate msaada, waweze kuhudumiwa na serikali. Lakini atawajuaje? Kwa sababu Mama Samia hawezi kutembea kila nyumba. Lazima muwatoe wawe katika senta mbalimbali na wawe registered. Maana wana haki za msingi kama watoto wengine. Wana haki ya kusoma, wana haki ya kucheza, wana haki ya kujifunza vitu mbalimbali. Ehe, na hapa tu Dar es Salaam ni wengi mno watoto wenye changamoto. Lakini ni kwa sababu watu wanawaficha, hatuwajui. Hawa tulifanya kuwapata pale Moi hospitali, sio kwamba tumewafuata mtaani. Leo tunaweza tukatoa vifaa kama 40 vya mwendo. Watoto 40 tunaweza kutoa kwa leo, lakini kuna vingine ambavyo viko bandarini hatujaweza kutoa kutokana na kwamba tumepungukiwa uhaba wa kifedha. Lengo letu sisi ni kuifikia jamii yote ya Kitanzania, mikoa yote. Ni sisi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo sisi tupo hapa kushout kwamba hiki kitu kinawezekana. Tukiungana kwa pamoja tunaweza.
Changamoto linalowapata wakina mama wenye watoto wenye ulemavu, kwanza unasusiwa na jamii, familia, mpaka familia iliyo karibu na wewe ndio wataweza kukuangalia, kukusaidia, na watu wengine ambao wanaguswa, watu wengine ambaye hawaguswi, hata kunyanyapaa, hata kukunyanyapaa wewe mwenyewe. Kwa sababu ninakumbuka nilikuwa nikitoka na mwanangu kwenda maybe kwenye, tunakwenda labda kwenye restaurant. Ukienda restaurant, watu yani wanakuwa na kuangalia mara kumi kumi kama yule mtoto ni kituko, lakini yule mtoto ni jamii na anatakiwa kuishi na anatakiwa upendo. We mama ulioko nyumbani, acha kumficha mtoto wako nyumbani. Yule mtoto sio aibu, yule ni mtoto anastahili maisha, hana makosa ya kuwa mlemavu. Yule mama naye, yule mtoto naye anastahili maisha. Usione aibu, toka toka, ongea na wenzio, itakusaidia kwanza kiakili na kimaisha. Ukichangia mawazo yako na mtu mwingine na mtu mwingine itasaidia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.